Nikusalimu msikilizaji wetu. Tunafurahi tena kupata siku nyingine ya kuweza kuzungumza kuhusu afya zetu. Ninaitwa Faraja, ni daktari bingwa wa tiba na magonjwa ya ndani, na leo nimekuja tena kwenye kipindi kingine cha maswali na majibu. Sasa kumekuwa na maswali kwa upande wetu sisi kama madaktari au kama hospitali, kumekuwa na maswali mbalimbali ambayo ninaona tunaendelea kuulizwa na yameendelea kuwatatiza watu wengi. Kwa hiyo leo tena nimeona tuzungumze kidogo kujibu maswali machache ambayo labda yanaweza yakakusaidia wewe au yanaweza yakamsaidia mtu mwingine yoyote. Watu wengi sana wameniuliza, mimi kama daktari ninazungumzia vipi suala la kujifukiza, kwa sababu tunafahamu sasa hivi kujifukiza imekuwa kama ndio habari ya mjini. Kwa hiyo watu wengi wangependa kujua kama madaktari tunalizungumzia vipi suala hili. Sasa ninaomba nijibu swali hili kama ifuatavyo. Kwanza, ni muhimu kufahamu kwamba kujifukiza sio kitu kipya duniani, sio tiba ngeni, sio kitu ambacho ndo kimeanza sasa hivi. Ni kitu ambacho kilikuwepo tangu zamani, na tunafahamu enzi za babu zetu ilikuwa ni zaidi, lakini pia sio kitu kinachofanyika Afrika tu, ni kitu cha dunia nzima, ni kila mahali, yani ni tiba inayofahamika, na kwa kitaalam inaitwa steam therapy, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa steam therapy, au hiyo lugha unaweza ukaitafsiri kwa kusema matibabu kwa njia ya mvuke. Kwa hiyo kujifukiza kitaalamu inafahamika kama matibabu kwa njia ya mvuke. Kwa hiyo sio kitu kipya, na katika maeneo mbalimbali wengine badala ya kutumia hilo neno kujifukiza au matibabu kwa njia ya mvuke, wapo ambao wanatumia neno sauna. Sauna ni hiyo hiyo mvuke ambao unatumika saa nyingine kama tiba, lakini kama saa nyingine kama njia tu ya afya, kwa mambo ya urembo na kwa mambo tu ya afya ya kawaida, saa nyingine sio hata tiba. Kwa hiyo tufahamu kwamba kujifukiza sio kitu kipya, ni kitu kinachofahamika na ina jina la tiba kwa njia ya mvuke. Na pia napenda pia kusema kwamba haitumiki tu kama tiba. Kuna wakati inatumika kama tiba, lakini kuna wakati inatumika katika urembo na kuna wakati mwingine inatumika kama tu zoezi la afya la kawaida tu. Sasa kila tiba kama unavyofahamu huwa ina faida zake, lakini isipotumika sawasawa au isipotumika sahihi huwa inakuwa ina madhara. Kwa hiyo hata kujifukiza kama aina ya tiba ina namna zake za kuitumia, ina faida zake, lakini pia isipotumika vizuri inaweza ikakupa madhara. Sasa nizungumzie faida za kujifukiza au faida za tiba kwa njia ya mvuke. Tiba kwa njia ya mvuke imeonekana ina faida katika mifumo mbalimbali katika miili yetu, na kwa hiyo nitaongelea, labda ninaweza kuongea kwa mfumo fulani fulani au ninaweza nikaongea tu kwa ujumla kwa vile ambavyo mtaweza kunielewa. Ninamwomba Mungu anisaidie ili niweze kueleweka, kwa sababu nimejitahidi niiweke katika lugha nyepesi kabisa. Sasa faida ya kwanza, naomba niongee katika mfumo wa upumuaji, kwa sababu kujifukiza kumekuja sana kipindi hiki cha corona, ambapo inaleta shida kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo katika mfumo wa upumuaji kujifukiza kuna faida zifuatazo. Ya kwanza, lile joto katika kujifukiza, mtu unapojifukiza mvuke mara nyingi unakuwa na joto. Lile joto huwa linasaidia kulegeza misuli iliyo katika njia ya hewa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye misuli yake imebana, anashindwa kupumua vizuri, basi ile misuli inalegea, inafunguka na hivyo inarahisisha sana hewa kupita na kurahisisha upumuaji kwa ujumla. Kwa hiyo ni faida ya kwanza, kulegeza misuli ya njia za upumuaji na kuruhusu hewa kupita kwa urahisi. Tunaita kwa Kiingereza muscle relaxation. Muscle relaxation inaruhusu zile njia za hewa kuwa wazi, hewa inapita kwa urahisi. Lakini pia joto lile lile lina uwezo wa kusaidia yale makohozi au mucus kwa Kiingereza kuwa nyepesi, kwa sababu makohozi yanakuwa ni mazito, wakati mwingine yanaziba njia za hewa, kwa hiyo mtu anashindwa kupumua vizuri, au saa nyingine yakijaa kwenye mfumo, kuna sehemu hapa katika pua tunapaita sinuses, yale mafua yakijaa kule ndani huwa yanasababisha kuziba na yanasababisha shida katika kupumua na kuleta maumivu, na wengine wanakohoa makohozi mazito. Sasa lile joto huwa linasaidia kuyayeyusha yale makohozi na kuyafanya mepesi, kwa hiyo inakuwa rahisi kuyatoa au kuyadrain kuenda ndani au kutoka. Kwa hiyo inasaidia pia katika kufungua njia za hewa na kusaidia hewa kupita kwa urahisi zaidi tena. Lakini pia kumbuka, pua Pua zinapokuwa zimeziba kutokana na makohozi au makohozi yanapokuwa na ukavu sana, huwa yanaweza kusababisha kuna vinyweleo katika njia ya hewa, huwa inasababisha vile vinyweleo vinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo huu mvuke ukienda kuyatoa yale makohozi au ukienda kuyalainisha au kuyayeyusha, inasababisha vile vinyweleo kufunguka na hivyo vinakuwa na uwezo mzuri wa kusukuma uchafu na kusaidia kufungua njia za hewa. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea katika njia za hewa au katika mfumo wa upumuaji ni kupitia ule unyevunyevu. Ule unyevunyevu unaenda kusaidia kuondoa ukavu katika njia za hewa. Utagundua kwamba wakati mwingine ukiwa una mafua, pua zinakauka sana mpaka zinauma. Ule ukavu huwa unaenda mpaka chini kwenye njia za koo. Au wakati mwingine mtu anaweza akasikia koo limekauka sana, linakereketa, unatamani kunywa maji haisaidii, unakunywa vitu vingi lakini haisaidii. Ule ni ukavu kwenye njia ya hewa, huwa unaenda mpaka chini zaidi, sio tu kwenye koo, unaweza ukaenda mpaka chini zaidi. Kwa hiyo ule mvuke unavouvuta vile unasaidia kurahisisha kuondoa ule ukavu. Kwa hiyo ni kama unarudisha mfumo wa njia ya hewa katika hali yake ya kawaida. Ukavu ukizidi sana, mfumo wa njia ya hewa hauwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ule mvuke unaenda kusaidia katika hilo, kuondoa ule ukavu na kusaidia idha vinyweleo au njia za hewa kufanya kazi vizuri. Faida nyingine ambayo tunaiona tena katika mfumo wa njia ya hewa, kwa kupitia ule ule mvuke, again unaenda kuongeza unyevunyevu kwenye makohozi au kwenye ile mafua, mucus. Kwa hiyo ule unyevunyevu unayafanya yale makohozi tena kulainika zaidi na kutoka. Lakini pia tukumbuke kuna damu pia inayozunguka katika njia ya hewa, na ile damu, mishipa ya damu pia imetengenezwa na misuli. Kwa hiyo lile joto linaenda kusaidia kurelax misuli ya mishipa ya damu pia, na hiyo hupelekea damu kuzunguka vizuri. Mahali popote ambapo damu inapita vizuri, basi kuna kuwaga na uponyaji wa haraka kama kuna ugonjwa wowote. Kwa hiyo damu inapokuwa inazunguka vizuri, kwanza inapeleka kama ni dawa, inapeleka kinga, lakini pia inasaidia kuondoa uchafu na hivyo kupelekea kupona kwa haraka. Lakini kitu kingine, kumbuka kuna wakati tunajifukiza na maji tu, kama kwenye sauna mara nyingi ni maji tu yanasaidia. Na labda niseme kwamba hata maji, ule mvuke wa maji tu peke yake, joto na maji tu peke yake vinatosha sana kusaidia. Kumbuka hapa nimeongea mvuke na joto tu, sijaongea dawa yoyote. Vinatosha sana kusaidia katika kufungua njia za hewa, katika kurelax misuli na katika kuruhusu damu kuzunguka kwa wingi. Lakini sasa tunaongeza, tuna ile tabia ya kuongeza vitu vingine, vitunguu swaumu, sijui majani ya mpera na vitu kama hivyo, vile vinaleta harufu. Sasa ile harufu, kuna kitu kingine kinaitwa aroma treatment, ambayo ni matibabu kwa njia ya harufu au kwa njia ya ndio, ni matibabu kwa njia ya harufu. Aroma treatment maana yake ni matibabu kwa njia ya harufu. Kwa ile harufu tu ya vitunguu swaumu, sijui harufu ya tangawizi, harufu ya limao ambayo inachemka kwenye ile kitu, zingine huwa zinakuwa na dawa ndani yake, nitaliongelea hilo kama kitu cha tofauti, ambazo zile sasa zinaweza kuenda kusaidia katika vitu vingine. Kwa mfano, inaweza ikaongeza zaidi kufungua njia za hewa, inaweza ikaongeza zaidi kufanya damu kuwa nyepesi na kuzunguka kwa urahisi. Kuna nyingine ambazo zina uwezo wa kuua vijidudu kama bakteria, virusi au fungus. Kwa hiyo zile harufu zikienda, kwa sababu ile harufu ni chemicals, ni kemikali mbalimbali, zina uwezo wa kuenda kuongeza nguvu kwa namna hiyo, na zikasaidia pia katika matibabu fulani kwa kiasi fulani katika njia ya mfumo wa hewa. Sio lazima itibu kabisa, wakati mwingine inaweza isitibu kabisa kwa sababu huwezi kujua kama umepatia dozi sahihi, na saa nyingine ukizidisha inaweza ikakuletea madhara. Kwa hiyo itasaidia kwa kiasi fulani kufungua njia za hewa, kupunguza idadi ya wadudu, kupunguza maambukizi, na kwa wale ambao maambukizi ni madogo unakuta wamepona kabisa kwa kupitia tu hizo harufu. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo unaweza ukaziona, unaweza ukazipata kwa kutumia steam therapy au kujifukiza kwenye mfumo wa njia za hewa. Nimesema inafungua njia za hewa kwa maana kwamba kurelax misuli ya njia za hewa na kusaidia njia kufunguka. Inasaidia kuzibua pua au koo au njia ya hewa kwa ujumla kwa kulainisha au kuyeyusha yale makohozi ambayo yameganda, lakini pia huwa inasaidia katika kufungua mishipa ya damu na kusaidia damu kuzunguka vizuri katika mfumo wako wa njia za hewa. Na mwishoni kabisa, ile harufu ina uwezo wa kuwa na Tiba, matibabu kama ya dawa kabisa kwa maradhi mbalimbali katika mfumo wa hewa, hasa kwa hawa virusi wanaosababishaga maambukizi kwa njia za hewa au sometimes bacteria, lakini huwa inakuwa ni kwa kiasi kidogo, sio kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo saa nyingine peke yake haiwezi kutosha, unaweza ukahitaji kuongeza na dawa za hospitalini. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza, na naomba niseme ninazungumzia kwa ujumla, sizungumzii tu kwa corona, ninazungumzia kwa ujumla wake.